Mimi nitaanza, "Hi guys."
Venye tu unaanzanga
Hi guys. Okay. Good morning, good afternoon and good evening from wherever you're watching us from. Nakaa bebe nakaa interviewer. Sasa nakaa mimi ndio nakuinterview.
Ama ni vile mimi nimembamba sana alafu. But ni sawa tu.
Good morning, good afternoon, evening from wherever you're watching us from. My name is Rish Kamunge, founder of Know My Story Kenya. I'm a gospel musician, but mostly I do gospel writing, Kikuyu gospel writing. I'm a real estate someone. I deal with real estate. I also deal with online writing. And when I started the company or the organization that is called Know My Story, it's all about knowing your story. No one knows about you apart from you. So I work with children's home. I feed street children almost four times a week and also visit old people.
Four Times.
I visit elderly people one time in a month, one day in a month, and I also visit a children's home one time in a month.
Uko na sister yako huwa ni twins wako mnasaidiananga ama ni wewe tu juu?
Imagine ni mimi, let me tell you, hizi vitu ni kujipanga bwana, Ni kujipanga.
My God. Like serious. So huwa una deal nazo aje? Lakini kabla tufike hapo, mimi nimefika hapo kwa sababu watu najua huku nje kuna vitu wanataka kusikia. Mimi kuna ile kitu ambayo huwa naongelea pale TikTok about Gulf girls, Gulf people ambao wana work Gulf, wanatuma pesa, wananunulia mashamba, nini nini, wengine wanaibiwa. Hebu tuguzie kidogo hii kitu, mbona uliamua ufanye kitu kaa hiyo?
Vile nilisema, it's called Know My Story and I have nimeinteract na watu wengi, watu wengi sana, by the way. I deal mostly with real estates na kwa hivyo kuna wasichana wengi sana pale wangependa kuji send. A lot of ladies want to send themselves out there, but unfortunately, na ndio maana mimi husema relatives are not family. Their relatives will pull them back. So unapatanga msichana ako pale anatuma 50,000 every month, lakini akituma huku nyumbani inakuliwa Yote.
Yote.
So kuna pale mtu anajua anajengewa, lakini kumbe hao watu wanaenda wanapiga picha za nyumba zingine wanawatumia.
Ndio hiyo.
Ndio hiyo, ndio hiyo mnajengewa. And that is why I started the foundation that is called Know My Story. I always tell everyone who is abroad, if you have projects that are in Kenya, I have a whole company that can manage it for you.
But the idea of doing these things ilitoka wapi? Because mtu ako like, all one person, the idea.
The idea is, Wacha nikwambie, ukianza kusaidia mtu, it's not limited.
Ilikuja aje?
Sometimes unaendanga, like when I started feeding street children, I started only with 2000 Kenya shillings. Nenda nikanunuanga unga ya uji na sukari na mikate ya thao, because by that time mkate was around 55. I've done this for the last, I think, 9 months so far kwendanga nje. But unapata sio street children peke yake na feed. Kuna mtu anakuja na niambia, "Imagine nimelala nje, mtoto wangu anafaa kwenda shule." So nakwambianga kuja na thermos nikujazie uji na uchukue mkate moja at least. So when it comes to helping, there is no limit in helping.
You help everybody.
We help everyone. Na ndio maana unapata sababu nilichukuanga hiyo platform ya kusaidiana. Kuna mtu ako pale nje somewhere out there anakuja kunipea mashida zake. Na most of these people ni watu kutoka nje. We think that they have money, but they are struggling to get that money. That is how I came up with the ideas.
Wow. Hebu nikuulize, ukifanya hizi vitu, nani huwa anakuhelp? Kando na wewe mwenyewe, labda ile kidogo yenye una labda mshahara wako ama ile unapata hapa na pale, kuna watu huwa wana fund, wamesimama na wewe wanakufund?
Imagine I'm alone.
Eh.
But there is one thing I always say. I sat down and I told God something. I had an issue last some months back. Nilikuwa nimeibiwa tao and it was a lot of money and my dad had really sacrificed because sisi huwa tunalisha nguruwe, alikuwa ameuza na niletee pesa alafu zikaibiangwa, nikapakangwa dawa tao zikaibiwa.
Nilionanga hiyo.
Ulionanga hiyo clip? Nikapakangwa madawa huko tao. But I told God something. Mungu, nataka uniajiri kazi.
Hawa watu wa tao hawezi hawa. Sijui Mungu atadili na wao.
Niliambia God, Mungu tu niajiri kazi. There is one thing I know about kuajiriwa na Mungu, hutawahi kosa. You may never know mahali natoka, but hutaikosa. I am better kuliko kwenda kuajiriwa na mtu anipatia 100,000, because probably what I will get in return is not even money. But God will place me in a platform mahali nitafikia watu wengi. Niliambia God, Mungu, unaona ukiwahi ninyima, kuna mtu atalala kama amefungiwa nyumba. Ukiwahi ninyima, I have more than 13 children nalipia school fees. Wote watakosa. Ukiwahi ninyima, kuna mtoto wa street children pale atakosa nguo kama hizi zenye zimejaa hapa nyuma, zote tunaenda kuwapatia kesho asubuhi.
Hizi ziko kwa magunia.
Hizo zenye ziko kwa magunia zote zinaenda kupeanwa. So What happens is, when you start giving, there are people who have the ability to give. I may not have the ability to give, but I have the heart of giving. Kuna vitu mbili tofauti.
Perfect.
Kuna mtu ambaye ako pale nje kama Mike Sonko.
Yeah.
Mike Sonko has the ability to give, but he may not have the time to give.
Wow.
So I would go to someone like him, namwambia, "This is what, sir, this is what I may want to do. Kwa hivyo nisaidie kusukuma." So such people will always come through. Because giving, you see, humanity, charity is humanity. Charity, you are not forced. It's something that is from the inside. Yeah.
Ukisema eti kuna watu wanataka kupeana lakini hawana time ya kupeana. By the way, mimi kusema kweli kwangu nimeona watu wenye wanapeana wanabarikiwa sana kuliko ambao wanafungia. So wewe uko tu na milioni umefungia kwa bank, kwa bank, kuna wenye anapeana anazidi kubarikiwa, wewe uko tu pale. Another thing ambayo ningetaka kujua kutoka kwako, saa ile unapeana hizi vitu, ni wewe ama kuna wale watu ambao unaenda na wao mnapeana, wanakusaidia kupeana? Kwa sababu saa ile unapeana hizi vitu, unajua, tuseme kwa orphanage, si ndio? Saa ile unasema, "Ndio hii mzigo nimeleta, mpeane watoto." Kuna nasikianga wengine wanachukua wanaenda nazo, sijui ni wewe una making sure aje that imefikia watoto?
Number one, this is my very first time kuambia watu wanisaidie.
Okay.
Sawa sawa. Na ni sababu everyone knows that we have challenges. Plus, this is the time ambapo ni Mungu amenipea ability ya kupatikana pale kwa FYP.
Yes.
Sikuwa na bedha nasaidiwa, it was all about me, myself and I. Sorry. So I was pushing this alone, alone and alone and alone. So sometimes all I will do is I just save up and go give. Hata kama I'll get 15,000 in a month ama 20,000, even if it will come 100,000, yeah, I will give. Plus God gave me, I think Mungu alinipatia job.
Yeah.
So unapatanga mi kuna job moja niliambiaga God, I deal with online writing.
Yeah.
There is one account nilibuyanga Mungu. Nikamwambia God, any job that comes through this account, hiyo pesa itakuwa yako.
Na wengine hapa fungu la kumi.
The stress.
Yeah. Wanashindwa kupeleka kwa church. Kando na hizo vitu umeexplain unafanyanga, wewe ni msanii. Now, wewe ni msanii unaimba Kikuyu. Na tumeona muziki zako ziko YouTube, si ndio? Muziki zako tumezicheki na tunaziona. Unapatanga aje time ya kufanya sasa vitu kama music, kwenda kushoot video, na ulianza kuimba when?
I rarely do it. I rarely. Remember, I started as a music teacher. I started with teaching music. Kwenda kucoach masauti. That is why kitambo people would call me Rish the vocalist. Until nikaona hiyo jina imesonga sana, wacha sasa nijiite Rish Kamunge, wacha sasa at least nirudi chini kwa jina kila mtu atanielewa. Music, when you have passion for something, you will always find time for it.
True. Very true.
Mimi nakwambia kuna mangoma kadhaa nimerecord mpaka saa 9 za usiku. Piga tu namwambia the only time nitapatikana ni probably nikitoka maombi, ama nikitoka place fulani nitapitia studio. Unaenda tu unaekelea ngoma, unamwambia, "Tafuta mtu wa kupiga backup because I will not be available." Siku ya kushoot, mi sijai shoot na zaidi ya 3 hours. Ni kwenda kutoa nguo mbio mbio tukishootingi kama tumetoka hiyo, because kuna vitu zingine zinatungoja.
Shooting taking time like a whole day.
Yes, but me, I don't take time while shooting. The same same makeup, I start with it from mwanzo mpaka mwisho, ndio naendanga nayo. Nguo ukiangalia sana shootings zangu probably ni nguo kama mbili ama tatu. Kubadilisha tu ninatoka.
TikTok, mtandao wa TikTok nimeona unafanya mpaka adverts.
Yes.
Hizi adverts, ndio mtu akupea adverts, nini huwanga unafanya? Unazitafuta ama mtu anakuapproach, na akikuapproach ni terms and condition ni gani?
Kuna zile natafutwa. When I say 95% of everything that I do on TikTok ni probably when it comes to adverts, wao ndio hunitafuta. My number inakuanga kwa bio. Nakwambianga kama uko hapo, if you feel like you wanna work with me to do an advert for you, probably unataka nikusukumie brand, probably unataka usaidizi fulani, just take my number, WhatsApp me. Probably my personal assistant will pick up, ama probably I'll take your calls. Ni hivyo tu. Kuna zingine, unajua kuna yule ambao unaona enyewe, enyewe huyo mtu anajituma, hana chochote. Hana chochote kabisa.
Yeah.
Unaona, like, there is a girl that I really love who is called Promise Shiko.
Yes.
Promise Shiko huuza tissue kwa barabara. And I thought, that is where watu walianza kunijulia. Kama huyu dem anaweza afford kuamka saa 11 kwenda kusimama kwa hiyo baridi, mbona mi na niko na following nisimfuate siku moja nimpe surprise, niambie watu wangu online wanunue hizo tissue? It's all about just spreading the gospel. Sometimes it's not, you know, the Bible says it's not by how we talk, it's by how we do things.
Kweli.
How we do things, hiyo itakuonyeshana sana kwa watu kuliko vile unaongea.
Hizi wanasemanga how you dress and talk. Sio how you do. Nikuulize swali. Unajua sasa uko na moyo wa kutoa sana. Kumaanisha kwa life yako kuna vitu umego through mpaka zikakuput. Yaani ukaona yenyewe sitaki watu wengine wapitie chenye nilipitianga. Hebu tueleze situation gani?
I was born, not I was born. Yes, I was born in a family that is so religious. So religious and also spiritual. Because my dad is a pastor.
Okay.
My dad is a pastor. My mom is a teacher, but she was not a teacher kuanzia pale. So we had a lot of issues. Mi nimeraiziwa kwa slums.
Unakaa hivi?
Kama unajua, if you know Nyahururu, I've been raised up in a place called Gicagi kia Maina, then tunaenda in a place called
Mtu atarusha hapa comment. Hiyo ni uongo.
If you know Nyahururu, there's a place called Gicagi kia Maina. I've been raised up there for a while. Then from there nikaenda place, because mpaka saizi we still live in Manguo. It's just a ghetto. Mi ni mtoto wa ghetto.
Unakaa mtu Ngong, umelelewa Ngong.
Sijaienda hata Ngong.
Ah, uongo.
Sijaifika Ngong.
Hapo unatudanganya.
Nimeenda Ngong Road lakini sijaifika Ngong.
Unakaa mtoto wa source fulani hivi tu, but tuendelee.
Imagine ni neema. It's grace.
Ni neema.
Ni neema, my friend. Because I'm living a prayer I once prayed.
Oh.
I'm living a prayer I once fasted for. Sawa sawa. Mi kukuja Nairobi nilipotea nyumbani. My friend. Hii dunia.
Ukafast siku ngapi?
So all, mi husema nothing is impossible before God. Nothing. I decided that in my early 20s I will serve God. Na si ati sijapiga sherehe. You know, these people think that I was born in heaven.
Hapo ndio nilikuwa nakuja, manze.
So actually I'll be turning my 23 that year. I'll be turning 23 very soon.
23.
So I'm still in that ka age ya kupiga sherehe. Mimi nimepiga sherehe.
Sherehe kama gani?
Nimetwanga sherehe.
Mpaka yani ukaweza ukasema yenyewe nilipiga, yani siwezi rudia.
We, mpaka kuna ile ingine unaamka asubuhi unaambia Mungu, ukinitoa hapa, sitairudia.
Tuguzie kadhaa. Gani ulipiga mpaka ukafeel?
Sherehe. My friend, mi hata siwezi taja zingine. Some things are not even for the camera.
Taja, nini sasa? Taja, nini? Tutajie.
But
umejipata kwa kilabu umelala na umezimia?
Si ndio? Not once, not twice. But when there was a time, you know, wacha nikwambie, kama wewe ni wa madhabahu, wewe ni wa madhabahu. And there is a Bible in Kikuyu that says, "Menyeria mwana njĩra ĩrĩa agĩrĩire nĩ gũthiĩra, na ndarĩ hĩndĩ akauma yo nginya akũra." Teach your children on the right path and they will never apart from them, even in their old age. That is a verse that actually works for me. Mi ni yule mtu wa, hata no matter how much I party, I would always go to church on Sunday.
Wacha.
Hata nikiwa na hiyo hangover.
Hata kama umekuja na chupa kama
Bora uga atia. When I got born again, I got born again in Utawala. Because I was still living in Utawala. Niliendanga, hey, my friend, ilikuwa imefika kwa kichwa. Nilienda nikaombanga wimbo praise and worship. Hakuna mtu alikuwa amejua nimelewa. Nilipiganga ngoma pale, watu walikuwa wameingiwa na roho. Kumbe.
Na ni mlevi sasa.
But unasema nini? But I think I was really fighting against my spiritual life. I was really fighting against it. Until ile day nilidecide kuingia tu hivi church na nikaamua, you know what, God will serve you.
Yeah.
Hizi vitu zingine hazina. Because sasa hizi unaenda uko na 20,000, ukitoka kwa club huna hata bob.
Unaenda zinaisha. Unarudi.
But now with that 20,000, I know I can feed more than 60 people in a day. I can feed more than 100 people in a day. So why not do it?
Hata?
I stopped.
Oh, nilikuwa nataka kujua kama bado unaendelea. Hebu nikuulize, ni kitu gani kama mdemu umewahi fanya kwa life mpaka sasa unakumbuka? Ama una regret? Tuseme tutumie hiyo.
A lot.
Mention three.
No, I think for the next interview nitazipeana.
Ah, wewe unatuweka chini. Tumia moja basi.
Hapana, the next interview nitaipeana.
So, hao watu wangoje next.
That's like a whole interview.
Wacha.
My friend, things that I've regretted doing. A lot. A lot.
Umewahi hurtiwa kimapenzi?
Have I been hurt? Yes.
Wakati ulihurtiwa ulifanya nini? Crazy.
Imagine nothing. I'm not this person who is dramatic. I am not. I might be loud, but I'm not dramatic. Mimi hatutawahi sumbuana ati nianze kukuambia maneno fulani. It will never happen. I'm not dramatic. It was so it has happened.
Yeah.
Okay, it's okay. I want us just to get apart.
For me, nasemanga this is one of the biggest weaknesses nakuanga nayo, it's something called moving on. Transition hunisumbua sana. Like being with someone in my life alafu siku moja anatoka tu anaenda, inanisumbuanga.
Unasema, "Ah, nimeona tu mimi ni move on, wewe endelea na maisha yako."
Imagine, we, haikuangi rahisi kwa watu kama mimi because I remember I went to hospital for more than 3 months. Mapenzi imenisumbua, my friend.
Ona watu wanacheka huku. Sio peke yake.
Sio yeye peke yake. Mimi mapenzi, love has really disturbed me.
Umekaa chini ukajiuliza, sasa wanaume wanatakanga nini? Yaani ukajiangalia.
Men are so confused in life. They don't know what they need. They don't know what they want.
Sio wote bana.
They don't know. To be honest, they do not know what they want.
Sio wote bana. Sio wote. Sema tu one one. Ni kama
Si one one. But then I would want, you know, kwa hiyo kitu inaitangwa Know My Story, I would want to have a whole group of young people. Tuambianeni tu ukweli, like, men, what do you need?
Kwa sababu unashangaa kabisa.
Because unashangaa. Wewe unakuja unapata mtu anasema anataka kamtu kafupi, mara mtu mrefu, mara ngani. And I'm like, Mara ati hata kama haina sura lakini amebeba bado iko sawa.
beautiful.
You know, men. Ah, men.
Unakaa unashindwa, men. Mimi mnatakanga.
I'm telling you.
Another thing ambayo ningetaka kujua. Hawa wasichana wa Gulf. Umewahi patana mmoja akakulilia akakwambia Kila kitu?
A lot. A lot. Wengi. Sometimes even per day naweza fungulia screen, hao watu wanatumianga voice notes because wasichana wa Gulf mostly hutumia mtu voice notes. Almost all of them are crying. Not all of them. There is a big percentage that is good, but wengi sana wanalia. Mambo Rish, poa sana. Just imagine mimi wakati nilikuja Gulf, mamangu hata aliacha kufanya kazi. Ndio sababu anajua nitamtumia pesa end month.
Poa.
You get it? Si mara moja ni mtu ameniambia nimtafutie shamba, naenda kumpatia shamba. But unfortunately nikienda kumpatia hiyo shamba, unasikia mamake amesema, "Sasa badala ununue shamba niko kwa kichaka. Mbona usininunulie mbuzi na ng'ombe zikae kwa nyumba?" You know, parents wamejiweka mbele ya watoto. And that is why if you are out there and you're watching me, uko Gulf, work for yourself, leave family alone.
Na pesa atakuwa anatuma na watu wake wako kwa shida.
Save. Save your money.
Watu wako kwa shida home, atafanya nini?
Watu wako kwa shida? Si wako na mikono? Wako na mikono? Wafanye kazi. Mungu anasema, "Nitabariki kazi ya mikono yako."
Mikono yako.
I will bless the work of your hands. Let them work. Before nililie mtu mwingine. Not that the Bible says, "Love your neighbor as you love yourself." So you first love yourself.
Kabla upende mtu.
Kabla upende huyo mtu mwingine. You will not tell me you will be having a salary of 30,000 and you send 28,000 home. It does not make sense.
By the way.
It will never make sense. Wacha kushinda ukiniambia mamangu alinilea na shida. Ulikuwa unataka nani akulee?
Umeanza kuchomea watu wengine.
It's bad. Because it's bad. Their parents, mi nasemanga empower. There is a difference between giving and empowering.
Yeah.
Kama uko hapo Gulf and probably, I'm not advising them, by the way, wasione kama ni advice, it's just like a concern. Kama uko pale, unaweza nunulia mamako hata kama ni zile vitu za maziwa, anauza maziwa kwa kijiji, ama makaa. Wacha kumwambia atoke kazi aende akae kwa nyumba kulelea watoto. They will become another extra burden.
Lakini si labda huyu msichana anaona nikienda kule nitatengeneza pesa more kuliko zenye mama anatengeneza. Kama ukae home, mimi nilipe kama 50K, nikutumie 20K.
Okay. Alafu, so mamake hakuwa anafanya kazi, kazi yake ni ya kulea watoto. Na mtoto anaenda. Okay, if you're so comfortable at that, it's okay. It's the dream of every person kuweka mzazi wao poa. But don't put yourself to that extra cost of you being left with nothing. Kuna kitu inaitangwa kwa, kuna madem dem ananiambia, "I've worked here for 3 years, na hata sina 5,000 kwa mfuko."
5,000.
Hata hana mpaka thao. Reason being, akimaliza hivi, na ni hao watu mnaitanga, me, and you know, those are not even family. Those are relatives. Uko pale, unang'eng'ana, unang'eng'ana. But these people think that hao watu huokota pesa.
Yes.
Wewe ukisikia tu mtu pale nje anakwambia ako US, unafikiria tu mtu anaokota do.
No.
These people don't have money. They're also struggling the way you are struggling.
Hizi mashamba unauzanga surely. Kuna watu wanasemanga unanunua shamba, unauziwa tena mtu mwingine, unapata unauziwa tena mtu mwingine anauziwa.
Yeah.
Umewahi patana vitu kama hivyo?
Of course.
Kwa sababu una deal na mashamba kama Last time nimekuona ulikuwa sijui wapi.
Wacha nikwambie. Malindi.
Yeah, Malindi, yeah, yes, yes.
Mimi si broker.
Sijui ya blue ama sijui.
I'm not a broker.
Oh. Wewe sio broker?
Ah, mimi si broker. Usiniletee shamba nikuuzie.
Kwanza unajua mabroker tunaogopa. Unauzia tu saa hii, saa hii. Ngoja pale. Unaona hii shamba hii?
Imagine mimi, I'm not a broker. I'm a brand ambassador to a company, but I'm not a broker. And before you, unafaa uchunguze kampuni mi huwork nazo. I really love helping. That is why I will never introduce to you a company yenye itawaibia. You get it?
So,
if I notice that there's any negative thing about that company, me before hata nichukue job kwako nakwambianga, let me first, wacha, let me do my due diligence. Nikwambie whether I will work with you.
Hey, nikuje nikuwekee 1M.
Imagine sitachukua. How many people will get that hurt because of that 1 million?
Kama ndio tuambie ukweli.
To be so honest, you know, the question is this. The question is this. Hiyo miaka yote kutoka nimezaliwa, ni kumaanisha sijaguza milioni 1 ukiunganisha hizo pesa zote. Ni kusema sijaiziguza. But the question is this, what will it make, what's the difference? Actually, hizi pesa zitakuwa pesa za machungu, pesa za uchokozi. Never. Imagine, I will always advise someone. If there is something that will make someone cry before God, kuna watu hulilia Mungu na Mungu husikia.
Vitu mbili zenye huwezi fanya kwa hii dunia ni?
Siwezi ua. I would not never kill anyone. Let me say this, I am born again, but I'm not an angel. So please, nikikudanganya, nielewe tu. Mi ni binadamu.
Binadamu tu.
Mimi ni binadamu wa kawaida. But mimi si, I will never, I will never, I will never kill. Killing will never be one. Number two, I will never support evil, even at a cost. I will never support evil, even at a cost. Hiyo nao nilikataa. Yes.
Kama we mdem, tukimalizia, unajua kuna mademu wanakufuata pale nje.
Yes.
And they go through a lot.
A lot, a lot.
Some of them relationship. Nisikie ukiambia mademu pale, eti mwache kujiachilia tu hivyo, wanaume watabeba ujinga. Nikasema
Wewe umekuwa attentive.
Nikasema nitakuulizia hiyo swali. Kwa nini, mimi naonanga ni kama unachochea watu watoke kwa relationship zao.
Sijaambia mtu atoke kwa mapenzi. Love is beautiful. I'm in a relationship and I'll tell you that love is beautiful. Sawa sawa. I've never told anyone. Hakuna mtu hata mmoja nimewahi ambia, you know what, toka kwa mapenzi, you don't need to be loved. Everyone deserves love. Being in love is sweet. Why, I don't want to be single, bwana. I'm in love.
Upendwe.
I'm in love where I am, and I know that it's a good feeling.
Yeah.
But there is one thing I'll tell you. Put yourself first.
So you put yourself first.
Kabisa.
Before your girlfriend or boyfriend.
Yes, oh, I will always put myself first, no matter the situation.
Two things yenye mwanaume hawezi kufanyia.
Hawezi nichapa. Okay, anaweza nichapa kama sijui.
Kuchapa.
Anaweza nichapa kama sijui. But I don't think so.
So akakuwekelea kofi pia unarudisha?
Zii, nitamnyamazia, lakini unajua silence yangu ni mzuri. Nataka kumpatia hii phone, iko live.
Okay.
Mimi
Akikuchapa unamrudishia?
Siwezi mrudishia, but I give malice kama supu. I'll make sure that that guilt will eat you up to the end.
What?
Mimi ndio yule kupiga ile ya baridi.
Oh, ile baridi.
Bas.
Lakini inakuua tu pole pole.
I'm that person.
Kiwango gani una trust? Tuseme, like, tuko your boyfriend.
I don't trust him.
Kai. Na ataona tu hii clip.
I rely on him.
Aki imagine, ataona tu hii clip.
Let me tell you something. Biblia inasema, "Cursed is the man."
Yaani huogopi?
Cursed is the man who trusts in a man. Ama si Biblia imesema hivyo?
Ni Biblia lakini Huoni hii iliandikwa na
Cursed. Kulaaniwa ni mtu ambaye anaamini mwenzake. Amini Mungu peke yake. Me, I can't trust you, imagine. Me, I'm not ready to trust anyone. When it comes to trusting people, hebu niondoe kwa hiyo equation. Me, I'm not trusting anyone, not even my boyfriend. Probably he will be live mahali niko, but he knows that I will not. Wacha nikwambie,
Unajua ataona hii video.
When you're trusting people, there are a lot of expectations.
Oh.
Sawa sawa. So to avoid all that drama, let me just trust in God. The Bible says in Romans 10:11, "Trust in me and I will never put you to shame."
So you trust God.
Just trust God. Na sitaikuaibisha. Trust mwanadamu uone kesho ukianikwa, my friend.
Percentage gani ambayo unampenda? Ndio umeongea sana.
99%. Napenda, nampenda sana sana.
Lakini trust.
But the trusting thing issue, hiyo hata yeye mwenyewe anajua. Not like I would, there are things, okay, kuna ile trust, trust, but there is not that serious trust. Achana na hiyo. Me, I don't trust anyone.
What?
I don't trust anyone.
So unaambia ladies pale nje wasi trust anybody.
Don't trust, hata wewe kama mwanaume, don't trust that lady. Hapa ndipo tunapata makesi za suicidal.
Ulikuwa umetrust mtu, umemtrust, umemtrust, anakucheat mara moja. Then boom, unaona tu umuue. Ajibu, acheni mchezo. Wacheni roho ifanye kazi yake.
Roho ifanye kazi, isukume damu. Isukume kwa nini? So wewe ukicheatiwa tu hivi, tumemalizana.
Tumemalizana, of course. Why would I be?
Hapana, si labda ni mistake.
Oh, so can't I make the same mistake? Can't I make the same mistake, by the way?
Unajua wewe unachoma. Amesema ilikuwa by mistake. Alienda pahali akawekewa kadawa.
Mi ndio siwezi wekewa dawa. Alikuwa wapi huko anawekewa dawa?
Kwa sherehe.
You see, because haezi pigia sherehe kwake kwa hao. But, you know, there are some things. Let me tell you this. Cheating is a choice.
By the way, hapo ni kweli.
Cheating is always a choice.
I agree with
And there is one thing, by the way, nataka wanaume mjue. Men, you are not even polygamous. We women are polygamous than you people. Yes. Mi nitakucheat na utaijua.
By the way. By the way, mtu atajua aje?
And that is why From a clan, hata saa hizi demu yako akikupigia na labda tunadate, hata kubreathe, utaanza kubreathe differently.
Na mwanaume atajua aje?
Utaanza kupumua differently.
Unasikia? Ngoja kidogo nitakupigia.
That's it. Mimi nitachukua tu simu kama kawaida.
Mambo?
Yes.
Uko fiti? Niko poa. Sema. Naendelea poa. Niko kwa salon.
Bas.
Na hiyo kijamaa kiko pale kimetulia tu. Mbona danganya? So nimefurahi sana kwa time yako.
Nashukuru sana.
Your message to ladies ni gani?
I think I'll not, I love being a youth activist, not just a woman activist. I will tell people, education reduces illiteracy, but it does not reduce poverty.
Andika hapo.
Education haitoangi, inatoanga ujinga kwa kichwa, haitoangi umaskini.
Andika hapo.
So please, if you're out there and you have a degree, you have a master's, you have a what, work out here kama dropouts.
Mimi najua penye unaelekea. Ni pale yule jamaa alichoma nini yake.
Inaniuma. Inaniuma. Inaniuma.
Guy, nilisikia umeongea pale.
And that is how I got my scholarship. Because of that video.
Uongo.
Yes.
Good job.
That's how I got my scholarship.
Sasa mimi nipate. Sijui sasa nitapata gani?
But niliumwa. How do you burn papers?
By the way, huyo jamaa alifikiria nini?
Huyo jamaa yuko sawa kichwa, lazima kwanza tumpeleke hosi. How do you burn papers?
Kai. Imagine jamaa alichoma. Trrr, moja. Trrr, kai.
Hata sasa huyo, alafu ukiangalia ako ka book ka MKU, huyu ni mtu wa juzi. Ni hizi za juzi, kama unajua hizo booklets.
Lakini Depression pia.
hizo ni watu wa juzi.
Umemaliza, hupati job.
Wacha nikwambie vitu.
Mzazi aliuza ng'ombe, shamba, mbuzi, kondoo,
na ndio maana nimekwambia, books si za kutoa umaskini. Books ni za kutoa ujinga. Huyo hakutolewa ujinga kabisa. Bado iko.
Huyo alipata education,
hakupata knowledge. Alipata education, hakupata knowledge.
Oh.
Yes.
Lakini hapo TikTok ukiongea pia punguzanga, maana kuna jamaa ndio amekurushia comment pale.
Mgani huyo?
Sitamtaja, nikasema huyu ni kama hujamuona.
Alisema nini?
Nasema wewe unaongea tu hapo kwa sababu wewe ni tajiri, hujui maskini sijui anapitia nini.
Wewe umekuja kwangu, mimi ni tajiri?
Sitasema hiyo. Wacha tu hiyo.
Me, I'm just trying. I am just trying.
Like serious?
I am just trying.
Sawa sawa. Asante kwa time yako, tunashukuru sana. YouTube unaitwa aje?
Rish Kamunge all platform. All platforms. We have Facebook. Woo, woo. Rish Kamunge all platforms.
Hebu nikuulize, mtu akitaka kuwork na wewe sasa, nini inafaa afanye?
Just have a very clean brand. A very clean brand. Very clean. And when I mean clean, it means clean. Because I have a lot of people that I'm a role model to. I have a lot of people outside there ambao wananitegemea.
Yeah.
Have a very clean brand. Mimi sitaijichanganya na brands zangu. And that is why if today nimefanya kazi na wewe siku mbili and I notice there's something small negative, I will always terminate the contract.
Nikuulize swali sensitive.
Yes.
Hii ni sensitive sana.
Okay. Acha kwanza nimeze mate.
Meza mate. The day, ni sensitive, eh? Your first boyfriend. Wakati, mbona umecheka? Sijauliza.
Nimemkumbuka tu.
Unamkumbuka? Mpaka sasa unamkumbuka?
Yes.
Sasa akasema rudiana, wewe unaweza fanya?
Hatuwezi rudiana.
Be even friends. Who said we are enemies? We are friends, lakini hatuwezi rudiana.
So nilikuwa nataka kuuliza ni sensitive, hata nisiulize. Watu wanaweza dhani labda KG kwani ulikuwa umemlea mwanadada aje. Ni very sensitive. So thank you for your time. Thank you for watching both YouTube and TikTok. Hapa kuna kamera hii, kuna kamera hii, kuna TikTok. Thank you for watching, guys. We love you so much. Nime have fun. Nimekuwa na time nzuri na our sister. Thank you so much. Kamera ni mingi, kuna ile, kuna hii, kuna, hey, thank you so much. Thank you so much. Let's meet next time. But ametupromise another interview. But sikia, anafanyanga ile kitu ya kulisha watoto streets. So kama wewe una feel unaweza toa, wacha akupee namba, peana namba.
My number is 0701 078246. 0701 078246. If you are unable to get me personally, you will get my personal assistant through it.
Yeah. Na kama mtu ako maybe Ruaka, Ruiru, Ruai.
Yes, kesho asubuhi tupatane pale Ruiru Stadium, hapo karibu na hizo soko za hapo Ruiru Stadium. Let's give these children food.
Kesho asubuhi.
Yeah, kesho 6:30 tutakuwa kwa barabara, tutakuwa nje kwa barabara. Kama utakuwa mbali, just come. If you have bread that you can give them, kuja nao. Kama uko na ndoma, kama uko na, if you have clothes kama hizi ambazo tunawapelekea. By the way, tuna mpaka watoto wa 3 months kwa streets. Kuja tu na hizo vitu at least tuwapee.
Na kama unaweza peana ile nguo the best, ile smart.
That's it.
Yenye unatoa hapo kwa sema, "Kai nilinunua 10K." Peana, hiyo ni mzuri. Wacha kupeana yenye imeraruka sana, kwa sababu ni watoto wa
Actually, mi huzipitia. Kama umeleta nguo zimeraruka, mi hukurudishia.
So mimi nikileta mbaya,
Unakurudishianga, nakuchukuanga tu nakurudishianga. It's for the, you know, kuna, there are people who will do it just because we are helping people who don't have something. Kuna mtu atakuja tu pale akuletee vitu zingine zimeraruka huku. What for? Why?
Eti kwa sababu ni
Ni mayatima. Mi nitakurudishia nguo bwana.
Leta sasa, kama wewe ni mdemu, leta smart hivi tupeane, lakini size ndogo ndogo, hakuna wale wakubwa.
Kunao. Remember these are their children wako na, inaitangwaje, that autism. So from the age of 25 downwards. Yeah. Kwa hivyo kuna mpaka wakubwa, wadogo, kuja tu tupeleke 24th of this month, tujifikisheni pale Compassionate Hands Ruai.
So mimi nitakuanga na yeye. So from today nitakuwa naleta hizo shows zake akifanya mambo zake, tumerequest na ametukubalia. So from today tutakuwa tunaleta hizo shows akiwa kwa streets, nini nini. Maybe unakaa pale unasema, "Guy, mrembo kaa huyu, imagine six ameamua kupeana chakula ya bure, sijui nini." But wewe handsome man, wewe unajificha na pesa zako na uko kwa kitanda umelala tu, hausaidii anybody, but unaharibu thousands of money kwa club na kuna watu wanakufa njaa. That is wrong. So thank you for watching wherever you are. Thank you so much. Let's meet next time. Bye bye. See you.
Hiyo kitu nimeongea sana. Hebu